La nyoyo Africa TV ndiyo hiyo Africa TV, mafanikio Africa TV yatupa hiyo.
Jani bin Darweshi Tarabushi. Leo nipo maeneo haya, utakuja kujua niko maeneo gani, kwa sababu kila eneo lina mwenyeji. Kuna mtu ameuliza swali anasema, Mtume pamoja na Jibril walipaa kwenda mbinguni kutokea msikiti gani? Mtume pamoja na Jibril walipaa kwenda mbinguni. Je, walipaa kutokea msikiti gani?
Masjid al-Aqsa.
Masjid al-Aqsa.
Naam.
Ukiwa nchi gani?
Ikiwa nchi hapo nitakuwa nimepitiwa kidogo.
Ah, bwana shekhe wangu, yani ulikuwa unataka kuja katika jibu ambalo limekaa vizuri kutokea nchi.
Naam. Masjid Aqsa iko.
Ngoja tumuulize na shekhe. Asalamu alaykum shekhe wangu. Bana, hii ni Africa TV, TV ya Kiislamu, na tupo hapa tukiwa tunazungumza masuala ya Kiislamu, mambo tofauti tofauti. Kuna bwana mmoja hapa ameuliza swali, tunaomba tushiriki na wewe. Mimi naitwa Mkojani. Bwana, unaitwa nani shekhe wangu?
Naitwa Jawadi Ismail.
Jawad Ismail. Sasa kuna mtu ameuliza swali, anataka kufahamu Mtume pamoja na Jibrili walipaa kwenda mbinguni. Je, walipaa kupitia msikiti gani
Masjid al-Aqsa,
ambayo iko nchi gani?
Palestina.
Eh?
Palestina.
Palestina. Palestina. Hapa bwana amesema Palestina. Je, una lolote la kumdadavulia na kumuongezea mtu ambaye ameuliza swali hilo? Kwa katika lolote tu leo unalifahamu katika hicho kisa cha mtume
Ni lolote kama lipo kwenda Miraji.
kwenda Miraji.
Kisa kile ni kirefu, lakini kwa ufupi alipaa, alitoka Masjid al-Haram kama aya inavyotuambia. Aya ya pili na hizi katika surati Isra. Subhana alladhi asra bi 'abdihi laila Masjid al-Haram ila al-Masjid al-Aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu la ayatina la'allahum. Yani kwamba amesifiwa yule ambaye amempeleka mja wake, amemtoa mja wake Masjid al-Haram mpaka Masjid al-Aqsa.
Naam.
Kwa hiyo alipofika pale ndo safari ya mbinguni ilianzia pale.
Walikaa muda gani?
Kwa muda ni usiku mmoja. Nasema ni usiku mmoja. Kwa sababu biabdihi laila, na maana ilala ni sehemu ya usiku.
Kisha?
Usiku mmoja kisha mtume akarudi. Karudi Masjid al-Aqsa, akachukua mnyama wake na kurudi, kwa sababu mnyama alimwacha pale pale. Tunavyoambiwa katika vitabu, na kurudi Masjid al-Haram ambayo ipo Maka.
Nataka nikupe zawadi katika hicho ulichokijibu, na wewe utapata katika hicho ulichokijibu. Hebu tumwambie mtazamaji asikose kutazama Africa TV. Kipindi kinaitwa Africa TV imepita hapa.
Kwa hiyo tunaomba watazamaji wasiache kutazama African TV, kipindi imepita hapa.
Imepita hapa ili uweze kujifunza mambo mbalimbali
Waje kujifunza mambo mbalimbali ya kuhusu imani yetu ya Kiislamu.
ya Kiislamu. Mashaallah. Basi bwana, hapa kuna zawadi yako hiyo.
Jazakallahu khair.
Tulichojaliwa kidogo hichi kutoka Africa TV. Unaweza ukapokea, unaweza ukafungua.
Naruhusiwa kufungua.
Unaweza ukafungua bwana. Sasa hapa Mkojani kaniwekea chatu. Fungua bwana uone nilichokupa. Kuna kalamu mashaallah. Hapa bwana kuna kikombe hicho. Asubuhi kutoka unakunywa kahawa, pata kahawa yako humo.
Anakunywa kahawa. Jazakallahu. Allah walipe bwana.
Haya, amina rabbil alamin. Basi mimi ni shukuru. Bwana, kile lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Kwa leo tuseme tu ya kwamba ni mwisho, yani kwa leo. Tupo maeneo ya Kitunda relini imepita hapa kutokea Africa TV. Kesho nayo pia ni siku, tukutane hapo hapo kwenye TV yako muda kama huu. Usikose kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Africa TV, TikTok pamoja na YouTube. Usisahau kusubscribe Instagram. Hai jamani, bye.
Pozo la nyoyo Africa TV ndiyo hiyo Africa TV, mafanikio Africa TV yatupa hiyo.